Cha kusikitisha na cha.
Yes, hii hapo ni video ambayo inamuonyesha Ibraah akiwa anatumbuiza huko nchini Burundi, Bujumbura, au sio? Ibraah bana, usiku wa tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 alipewa majukumu ya kuwaburudisha wana Burundi kwenye moja kati ya viwanja ambavyo vinapatikana nchini humo, na aliweza kufanya performance nzuri sana. So Ibraah ameweza kushare nasi nini ambacho kilitokea katika usiku huo, na ukiangalia ni kwa namna gani ambavyo Ibraah kumbe kuna sehemu alikuwa muziki wake umefika ila yeye mwenyewe alikuwa hajafika. Yes, Ibraah hajawahi kupiga tour yoyote nchini Burundi, na unaweza kaona hapo kupitia video hii hapa ngoma yake ya Dharau ambayo ameshirikisha Harmonize, mashabiki wanaimba naye mwanzo mwisho, na hapo inasikika verse yake akiwa anaimba katika show hiyo. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo msanii sometimes ukiwa chini ya mwamvuli wa lebo kuna vitu au kuna sehemu unashindwa kufika kutokana na utaratibu wa lebo husika. Na kwa miaka mingi Ibraah amekuwa akitajwa kwamba kuna baadhi ya show au kuna sehemu anatakiwa kufika ila alishindwa kufika kutokana na kuwa chini ya uongozi wa Konde Music Worldwide. Na si vibaya kwa sababu lebo inakuwa na standard zake. Kuna sometimes lebo itahitaji wewe uweze kufanya show yenye standard hii, lakini kwa sababu wewe unahitaji pesa, lebo ikikukatalia utaona kama vile lebo inakuonea. So ni utaratibu tu wa lebo fulani au taratibu za lebo huwa ziko hivyo. Sasa hivi Ibraah yuko huru kufanya show yote ambayo yeye anataka as long as anapewa amount ya pesa ambayo yeye itamtosheleza, kwa sababu lebo inategemea ipate pesa ambayo itamlipa msanii, lakini pia na wao watabaki na faida kutokana na investment ambayo wameifanya kwa msanii husika. So Ibraah anaendelea kupush muziki wake, anazidi kwenda kimataifa zaidi baada ya kutoka kwenye chini ya uongozi wa lebo ya Konde Music Worldwide. Tumemwona Ibraah alienda nchini Kenya, lakini pia ametembea sehemu mbalimbali katika kuhakikisha kwamba anaweza kukutana na mashabiki zake pamoja na wadau mbalimbali wa muziki ambao wanamsapoti yeye kama msanii.